Naitwa Claudina Aidan Hauli, ni mratibu wa Red Cross mkoa wa Manyara. Kama ambavyo tumeweza kuona ndani ya mkoa wetu wa Manyara kumekuwa na hali ya ukame katika baadhi ya mazingira, hasa katika maeneo ya jamii ya wafugaji. Na maeneo hayo ya jamii ya wafugaji ambayo tunaweza kusema kwa wilaya ya Simanjiro, wilaya ya Kiteto na wilaya ya Mbulu. Lakini kati ya wilaya hizo tatu, wilaya ambayo zimeathirika sana katika mkoa wetu wa Manyara, baada ya kufanya utafiti ambao ulifanya mwezi wa 11 mwaka 2021 na kuona hali itakuwa ya namna gani kulingana na ukame ambao ulikuwa umeshaonesha viashiria kwamba kutakuwa kuna hali hiyo. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba kuna hali ya ukame, kwa ushirikiano wa serikali pamoja na shirika la Red Cross, tuliona ni vema shirika la Red Cross pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mkoa wetu wa Manyara kwamba namna gani wataweza kuisaidia hii jamii ili kuweza kuwanusuru kutokana na hali ya ukame iliyokuwa tayari imeshajionyesha ndani ya wilaya hizo nilizozitaja ambazo ni Mbulu, Simanjiro pamoja na Kiteto. Na ilipofika mwezi Januari mwaka 2022, Red Cross pamoja na serikali ya mkoa wa Manyara kwa pamoja tulifika katika wilaya hizo na kuweza kuona hali halisi kwenye maeneo hayo. Kwa kweli hali iliyokuwepo ni hali ilikuwa mbaya, tuliona kwa macho na ushuhuda jinsi wanyama walivyokufa na namna gani wafugaji walipata athari kubwa, wale waliokuwa na kipato kutokana na athari zile za kufiwa na mifugo, kwamba sasa walikuwa na hali ya umaskini kabisa, kiasi kwamba unakuta mtu mwenye ng'ombe labda 1000, ng'ombe 2000 ameweza kufiwa na ng'ombe wengi, na wale wenye ng'ombe wachache wameweza kufiwa na ng'ombe wao kabisa, kwamba aliyekuwa na ng'ombe 10 hana hata mmoja, wale waliokuwa na ng'ombe 500, 1000, 2000 wamebaki na ng'ombe wachache sana, kiasi kwamba hali ya kipato kwenye jamii hiyo ilishuka kabisa na kuleta madhara makubwa. Na madhara hayo unaweza ukasema kwa ujumla ni kwamba inapofikia mwananchi anapata hali hiyo, automatically atakuwa hana chakula, hana namna ya kupata pesa kwa ajili ya mavazi, kwa ajili ya kuhudumia watoto. Na kama tunavyojua kwa upande wa watoto mashuleni, wazazi tunawajibika sana kupeleka vyakula. Kwa hiyo jamii hiyo ilishindwa hata kuhakikisha kwamba wanapeleka vyakula mashuleni. Kwa hiyo hali kwa ujumla ilikuwa ni mbaya kwa wilaya hizo ambazo nimetaja. Red Cross kwa kuona hali hiyo na kugundua kwamba sasa kwa haraka jamii hizo zinahitaji msaada, Red Cross kushirikiana na serikali tuliandaa utaratibu ambao ni kuwafikia hiyo jamii, kuwapa elimu na kuona namna gani tutawapatia misaada ambayo itawasaidia kutoka katika ile hali ngumu waliokuwa nayo na kuwapatia unafuu kidogo wa maisha, at least kupata mlo mmoja au milo miwili kwa siku kama vile mwanadamu anavyotakiwa kupata chakula. Kwa hiyo kwa kipindi hiki cha toka mwezi wa pili mpaka mwezi huu wa saba tunavyozungumza, jamii ya wananchi wa Simanjiro pamoja na Mbulu ambao hali yao ilikuwa ni ngumu sana, ambao pia Red Cross imeweza kutekeleza mradi wake katika wilaya hizo mbili, Mbulu na Simanjiro. Na kwa wilaya ya Mbulu tumeweza kufikia vijiji viwili vyenye wanufaika wapatao 200 takriban, lakini na wilaya ya Simanjiro tumeweza kufikia vijiji vinne ambavyo ni Kitwai A, Kitwai B, Lorben pamoja na Rosokonoi. Katika vijiji hivyo vyote sita vya wilaya hizi mbili tumeweza kupata wanufaika takribani 754, na wale wanufaika 754 wameweza kupatiwa vifaa ambavyo vitaweza kuwasaidia kuhifadhia maji, kwa sababu katika maeneo haya kwa uhalisia wake na hali halisi ya maeneo haya ni kame. Kwa hiyo ni vigumu pia kwa wananchi wa hapa kupata maji. Kwa hiyo kwa kuligundua hilo pia na kuthamini kwamba wananchi hawa pamoja na masuala ya ukame na masuala mengine bado wanastahili kupata maji safi na salama kwa ajili ya afya zao na matumizi ya kawaida ya nyumbani. Kwa hiyo Red Cross kushirikiana na serikali waliweza kutoa vifaa ambavyo ni ndoo moja, Na magaloni 2 ya lita 20 katika kila familia, lakini vile vile waliwapatia dawa za kuweza kutibu maji ili wanapoenda kuchota na kuleta maji kwenye familia zao waweze kuyatibu yale maji na kuweza kupata maji na salama. Lakini sambamba na hilo, jamii hiyo ilipatiwa elimu ya namna gani sasa ya kuweza kuishi kulingana na hali halisi ya mabadiliko ya hali ya tabia nchi pamoja na mazingira walionayo katika maeneo yao.